Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Tumeona kuna tetesi baadhi ya wachezaji ambao mnawahitaji kama Saido, lakini pia tetesi mtaani zipo kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamegoma kuendelea, yaani kusaini mikataba. Tumeona kwa upande wa Enonga, tumesikia pia kwa upande wa Chama ikisemekana, lakini vitu kama hivyo. Kama shabiki ukiwa unasikia maneno kama haya, wewe inakutengenezea taswira gani kwenye klabu yako?
Tetesi ni tetesi. Tena kipindi cha dirisha dogo na kipindi hichi cha uchaguzi, tetesi hizo ni zipo tu, na waandishi wa habari ndio muda wao wa kupata kiki na followers. Mimi najua sana. Kwa kipindi wanasema Kipre Cheche aenda Simba. Mimi najua. Kipre Cheche aenda Yanga. Mimi najua. Ndio kipindi hichi ndio kipindi cha kupata followers. Hata nyinyi waandishi wa habari, ukiweza kudraft vizuri uongo, watu wote watakufuatilia wewe. Kwamba Issa Azam aenda Yanga. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa? Yaani wale Yanga wanipe hii dunia hiyo Yanga. Sisi mimi kwa Yanga. Yaani mimi nawezaje kwa utopolo? Yaani Issa Azam kwa utopolo. Inaweza vipi? Lakini ukiwa ni msaliti, ukiwa tikiti maji, unaweza kwenda Yanga. Kwa sababu kuna msaliti afu tikiti maji. Unaenda Yanga. Kwa sisi tuko Simba ni watu ambao tunajitambua, watu wa mjini. Na maana nakwambiaje, hakuna binadamu yoyote asijua ukubwa wa Simba. Hakuna Tanzania hii asojua ukubwa wa Simba. Na hakuna mtu yoyote asojua matukio ya Simba kwenye mpira wa nchi hii, East Africa na ndani hapa. Hakuna asojua.
Isa, umeongelea hapa masuala ya Kipre Cheche, tunasikia yuko town.
Ndio maana nakwambia kipindi hichi ndio kipindi cha watu kupata followers na umaarufu wa ovyo ovyo, hasa waandishi wa habari.
Unataka kuniambia nini?
Kwa waandishi wa habari hawa, kama jambo ulijui kaa kimya. Juzi mwandishi wa habari mmoja anaongea Aishi Manula sio alivaa jezi ya Azam, Aisha kamchana uongo. Kwa sababu gani? Wachezaji wa Simba wote muda wote wana mabando. Muda wote. Tofauti na watu na wenzetu wa Yanga. Mchezaji wa Yanga ndio anatumia hata wiki mbili ana bando. Hajui kinachoendelea. Kwa sababu gani? Hali mbaya. Simba timu yao watu wametia hela, mishahara mizuri, watu wanakula vizuri. Hakuna Simba mchezaji au kiongozi anadai mshahara. Ila Yanga wapo. Na Simba ni kampuni, kuna maandishi. Pale Yanga uhuni ni mwingi. Kwa sisi tunajua, tunaangalia tu. Sasa kwa sababu wameona Simba imetulia na ni kampuni, wanataka nia yao Simba waivuruge. Haiwezekani. Simba ina watu makini waadilifu. Na kipindi hichi cha uchaguzi watu wache, tuchague watoto ambao ni waadilifu. Ai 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 ai, sitakuwaje mabadilisha dogo. Pigwa pasi hapo. Pasi mchomoko. Pasi miayusho kama inaingia ndani watu kamba. Chama.
Sasa katika usajili tumeona kipindi cha nyuma, tuseme sasa hivi mpaka sasa Simba imekuwa haina striker ambaye namba 9 permanent pale. Na sasa hivi mko katika, sasa hivi tunaenda kwenye dirisha dogo la usajili.
Striker tuko naye Dejan Mzungu, kwa bahati mbaya akaamua kuvunja mkataba na za ndani kabisa, za ndani. Shiza Manzoki. Ni yule yule modo sio kuona nyama. Manzoki anachukua pasi hapa kwa Chama kama anapiga vile kwake Fili. Kwa sasa mambo ni mengi ujue. Na Simba ujue sio waongeaji sana ujue. Watu wa vitendo ujue. Ndio maana hata ukienda kwenye kundi letu C watu tuliopangiwa nao unasikia kundi gumu. She Simba maneno hajaanza kuambiwa leo. Kaambiwa miaka hiyo. Al Ahly sio mgumu. Kisha toka Simba. Sisi she Afrika hii watu wote ukiwaambia kuhusu Simba wanajua. Juzi mshabiki wa Morocco Qatar huko anahojiwa kuhusu Simba. Anasema, Simba wewe, Simba hatari wewe. Yanga haijui. Morocco umeona? Iko zake wapi? Qatar anaangalia mpira. Kwa hiyo sasa Simba ni timu ambayo kubwa. Na hii no doubt. Yaani wala sio swala la kuliongelea, wala sio swala la kumpa mtu ushahidi. Mtu yote ambaye hajui makubwa ya Simba, hiyo ni roho mbaya tu. Yaani hakuna mwanamichezo yoyote au mtu wa mpira asijue ukubwa wa Simba. Ni roho mbaya tu. Ukiwa na roho mbaya ndio ujue ukubwa wa Simba. Lakini kama hauna roho mbaya, basi unajua Simba imefanya nini, Simba ina matukio gani, Simba imemfunga nani. Simba alimfunga mtu hapa Al Ahly alifungwa hapa, wagonjwa 72 Muhimbili pale wakainuka. Yaani Simba ilifanya watu wapone maradhi yao. Ilikuwa hatari hapa.
Ndio kitaenda kuchofanyika hapo kwa Raja Casablanca wakija.
Baba, hakuna mkubwa wowote unamjua ya Afrika ambaye hajui Simba. Simba na maajabu bana. Simba anajua anapiga wapi, anamgonga nani kwa muda gani. Tutawafunga sana sisi.
Mashabiki wa Yanga wanasema kwenye grupu Vipers na Simba ndio vibonde.
Mashabiki wa Yanga ni haki yao. Unajua ukishakuwa chekechea, hata akili yako ni ya chekechea. Yanga ni shirikisho. Ataongea vitu vya klabu bingwa. Anavijulia wapi? Kwa chekechea unakuwa na akili ya chekechea. Klabu bingwa utaongea kila giant. Maswali hayo kawahoji watu wakubwa wakubwa. Sawa, wanakuambia kuhusu Simba. Sawa. Kawahoji kuhusu Simba ni timu gani, Simba na matukio gani. Sio kawahoji Yanga. Yanga bado, Yanga ni ada ndogi kwa mashindano haya. Bado kabisa Yanga. Yanga bado. Yanga ni shirikisho. Sawa, ukishafeli form 4 au la saba, kwenu unaulizwa utaenda ufundi au
Ndio shirikisho.
ndio shirikisho. Kwa hiyo ushafeli kaka. Una haja kuambia watu mimi nataka niende chuo. Sasa chuo unaendaje chuo na ushafeli? Tupoteze hela zetu. Yaani ushafeli, unataka uende chuo. Una akili kweli? Kwa hata baba yako anatia makofi. Atuambie unataka kwenda wapi? Seremala au ufundi makanika? Sema hapo. Ndio maana yake sasa kushafeli. Sasa Yanga kishafeli ni shirikisho. Kwa sasa swala la kuchagua ndio ufundi ni yeye sasa Yanga. Ni kazi yake. Sisi hapa ni jati ni mmoja Tanzania. Klabu bingwa bro. Na wasianze kubadilisha mada, sijui mambo ya magari, sio nini. Sawa. Kama wewe ni mtu wa magari hivi kwa mtu basi kama Bakhresa timu ya Azam basi lao. Si ndege ya chini ile. Wako wapi? Na kuuliza mwandishi habari. Azam wako wapi?
Wapo katika nafasi nzuri.
Mashindano ya kimataifa Azam wako wapi?
Walitoka.
Kwa nini watoke na wa basi zuri? Tusibadilishe mada. Mambo ya mabasi tuache mabasi. Mambo ya uzamaji tuache wauza maji. Mambo ya suti tuache wavaa suti kila JM kwa uza suti. Swala la mpira. Tuongelee mpira. Simba ni giant club bingwa. Usipostaarabu bana wewe. Ukiwa mtu wa michezo ongelea spoti. Sawa? Tukianza masuala ya muziki hapo tutamwongelea Diamond. Tukianza swala hapa tarabu tutamwongelea Jacopa. Tukianza swala la udako hapo tutamwongelea Juma Lokole. Kila mtu ana pati yake. Tuongelee spoti hapa. Simba ni giant wa nchi hii. Sport ndo timu iko klabu bingwa. Hakuna sokuja, hamna sojua. No doubt bro.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.